Matangazo ya moja kwa moja yakikujia kutoka jijini Dar es Salaam pa kuitwa Madale Mwisho. Siku ya leo tuko na kipindi kizuri kabisa online TV, MBUYUNI TV wanakuambia ni fahari yetu. Leo tuko na mchambuzi mahiri wa michezo na burudani wa kumuita Fistoni Kalala Mayele Official Festo, semaji la Yanga Madale Mwisho.
Msemaji la Yanga Madale.
Mayele kama Mayele au Festo kama Festo, unauzungumziaje usajili wa Da Young Africa msimu wa 2023 2020 2024 2025 katika ligi ya NBC Premier League?
Yeah. Usajili wa Yanga msimu huu ni mzuri kabisa. Injinia amefanya usajili mzuri sana, hajakurupuka. Amesajili mapengo ambayo yapo pale, ameyafanya vizuri sana. Mtu kama Chama ni mtu ambaye kwa upande wa pili ni mtu ambaye ana maamuzi mazuri, anaujua mpira kuchezea, ni mtu mzuri sana Chama. Ukija kwa Prince Dube, Dube ni striker ambaye kwanza analijua boli kweli kweli, ni mshambuliaji ambaye hana mbambamba. Kwa mfano mechi ya Osberg ile ya South kule amefanya mambo makubwa sana, aliingia kipindi cha pili akaonyesha kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nampongeza rais wangu engineer kwa usajili mzuri kweli kweli, yaani mpaka sasa hivi wananchi tuna furaha tele kabisa. Najivunia kuishangilia hii timu, timu kubwa kabisa, timu kama Yanga kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Kwa mfano ule fullback wa kushoto anaitwa Boka, yule Boka kwanza ni mlinzi mzuri kweli kweli. Hakika injinia hajakurupuka kwenye usajili.
Kwa maana hiyo unataka uniambie ligi ya NBC Premier League 2024 2023 kwa msimu ujao Da Young Africa itakuwa ya moto sana.
Yaani kiukweli msimu huu Yanga ni ya moto kweli kweli, kwa sababu wachezaji wazuri wameunganika, sio wapya, kwa sababu upande wa pili wao wamebomoa timu nzima. Sisi Yanga asilimia timu kubwa sana ni wale wale, mtu kama Max yuko pale pale, mtu kama Aziz Ki, mtu kama fundi wa mpira kabisa huyo kijana Max Mpia Nzengeli ni mtu mahiri kabisa. Sasa hivi ameongezewa kama Duke Abuya, ameongezewa Chama, ameongezeka mtu kama Dube, mtu kama Baleke. Kwa hiyo Yanga ya msimu huu itakuwa ya moto sana. Mtu kama Chama bro, ukisema kwanza neno Chama, Clatous Chota Chama, huyu ni mchezaji mahiri kweli kweli. Ndio maana upande wa pili thank you mpaka leo hawajatoa, inawauma.
Moja kwa moja tuende katika ngao ya jamii siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kama sijakosea ni tarehe hizo hizo, tarehe 8 mwezi wa 8 itapigwa mbungi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa kutatoka vumbi na jasho baina ya wanaume wawili, Simba na Yanga, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Unaizungumziaje dabi hii ya tarehe 8 mwezi wa 8, ufunguzi wa ngao ya jamii ambayo timu yako Da Young Africa itaenda kucheza na wapinzani wake wa Msimbazi pale? Unaizungumziaje dabi hii?
Dabi kiukweli wewe inakuwa ngumu, dabi haijakuwa nyepesi, dabi mchezo mgumu sana, unaweza ukawa vizuri ukafungwa, ila tu mimi nawapa asilimia nyingi sana Yanga kwa sababu wana timu nzuri sana, wameunganika, kwa sababu Simba wao ndio kwanza wachezaji ni wapya. Kwa hiyo sisi kama Yanga tuko vizuri kabisa. Mimi tunaambia watani kwamba wajipange kweli kweli, watakula saba saba bila, kwa sababu una timu nzuri, mtu kama Baleke, mtu kama Dube ana uchu kweli kweli, yani ana watu pale mbele wakina Maxi, wakina Aucho, wakina Mudasiri. Kwa hiyo Simba wajipange kweli kweli, vinginevyo wataaibika.
Lakini wapinzani wako nao wako vizuri sana, wako njema, usiseme watahaibika, unaweza ukaenda kula mkono pale.
Kaka, na kocha ambaye mwenye akili timamu anaitwa Gamondi. Huyu Gamondi baba sisi ni injinia wa sabu, huwa akosei ya kurupuki. Kaka, endapo ikifungwa Yanga mimi na nyumba Mbezi Beach na nyumba Masaki na nyumba Dubai, zote hizo ndachoma moto, kwa sababu na uhakika hii Yanga ya Gamondi ni ya moto kweli blaza.
Bwana, hili ndio semaji la Madale, anakuambia na nyumba Mbezi Beach, ana nyumba Masaki, anakuambia anakuambia kwamba ikifungwa Yanga anachoma moto nyumba zote, na hii bike niliyokalia ndo ya kwake, tajiri mkubwa Festo kama Festo, Festo kama Mayele, yeye ni mwana Yanga halali kabisa.
Ukitaka ujue kwanza kwanza chombo hii hapa inajieleza. Uwaonyeshe kwanza, uwaonyeshe kwanza, uwaonyeshe kwanza waone.
Tulikuwa live kutoka hapa Madale mwisho katika kituo cha bodaboda. Naitwa MC Maila 255.